Ndugu mgeni rasmi, kama tujuavyo, vipo vitu vingi duniani vyenye sifa mbalimbali na mivuto mingi. Rekodi mbalimbali zimewekwa na wasomi. Vipo vitu vya asili, viumbe asili, milima, bahari, mito, maziwa. Lakini katika vyote hivi, pamoja na ubora wake, hakuna hata kimoja kinachoweza kufikia ubora, urefu, kina wala upana wa elimu. Ni imani yetu kwamba nidhamu wanafunzi hawa wanayotoka nayo hapa kupitia elimu walioipata, wazazi wataiendeleza na wanafunzi wakiidumisha popote pale wanapokwenda. Tunategemea wazazi hawa hawataafiki aina yoyote ile ya utovu wa nidhamu na tabia hatarishi kwa vijana hawa, kwani kutoka kwao tunategemea kupata madaktari, wanasheria, wahandisi, walimu, wabunge, mawaziri, wachumi, wahasibu, wachungaji na hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali licha ya mafanikio kadhaa ambayo nimeainisha hapo juu. Kutatua changamoto hizi ni ngumu kuzitatua kwa mara moja. Miongoni mwa changamoto zinazotukabili ni uhaba wa maji ya uhakika yanayoweza kupatikana katika shule yetu kwa wakati wote. Hadi sasa tunacho chanzo cha maji ambacho kinaweza kutoa maji na kufikisha moja kwa moja shuleni na kuwa na maji ya uhakika. Tunakadiria kuhitaji kiasi cha shilingi 26 milioni na 500,000 ili kukamilisha mradi huo. Wakati tukiwa na njozi hizi, tumekuwa tunatambua juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kuboresha huduma za jamii kwa wananchi ikiwemo upatikanaji wa maji. Kwa ridhaa yako, pamoja na kwamba umekuja kwa lengo kubwa la kuhitimisha wanafunzi hawa, tunakuomba tu utambue changamoto hii katika shule yetu na ikikupendeza kushirikiana nasi katika kuitatua kwa kuwasiliana na mamlaka husika pamoja na wadau mbalimbali baada ya zoezi lako hili, popote utakapokuwa, kadiri Mungu atakavyokujalia. Pamoja na changamoto hii, jukumu letu kubwa la kukuita leo hii sio kuchangia mradi huu, lakini ni kuhitimisha wanafunzi hawa ambao wewe mwenyewe unaongoza wizara ambayo wako kwayo. Ikikupendeza basi waweza kuondoka na changamoto yetu hii, ukaona jinsi gani Mungu atakavyokujalia kushirikiana nasi katika kuitatua.
Mheshimiwa Waziri, niendelee kuwashukuru wenzetu wa Adventisti wa Sabato kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya ya kutoa elimu kwa vijana wetu, na hasa elimu ya malezi na elimu ya masomo kama ambavyo wameeleza. Na mimi niseme mbele yao kuwa tunatambua watoto wanaotoka shule za Kisabato sio tu wanakuwa na elimu, lakini pia wanakuwa na maadili na uzalendo katika nchi yao. Lakini niendelee kuwashukuru kwa sababu katika wilaya yetu, Mheshimiwa Waziri, tunazo shule za sekondari 53. Kati ya hizo 17 zinamilikiwa na watu binafsi na taasisi za dini. Lakini katika taasisi za dini Wasabato peke yao nao wana shule nafikiri 3 za sekondari. Kwa hiyo hiyo imetuongezea sifa nzuri kwenye wilaya yetu, lakini wametoa nafasi kubwa ya vijana ambao hawakupata nafasi ya kwenda shule za serikali basi wapate nafasi ya kusoma pia ndani ya wilaya. Tunawashukuru, wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa kama serikali wilaya ya Same, hata pia katika kuhakikisha wilaya yetu inakuwa na amani na utulivu wakati wote. Kwa hiyo amani na utulivu wa Same pamoja na sisi kamati ya ulinzi na usalama na wananchi wengine, lakini kama kanisa wamekuwa na mchango mkubwa sana. Tumewashirikisha kwenye mambo mengi, nilikuwa nakupa taarifa ya mimba na nini, lakini viongozi wa dini wamelibeba jukumu hilo kama la kwao. Tukienda kuelimisha mashuleni juu ya mabinti kujitambua na nini, tunakuwa nao, nao wanahubiri hilo kwenye taasisi zao ili kuhakikisha kuwa wazazi wanajua umuhimu wa malezi kwa watoto, na mwisho wa siku inapelekea vijana wetu kumaliza salama elimu yao na masomo yao, na matokeo ndio haya ambayo tunaendelea kuyaona. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu. Lakini nichukue nafasi hii kukushukuru sana kipekee Mheshimiwa Waziri kwa kuthubutu kuja wilaya ya Same, lakini pia kufika kata ya Suji, hususan Suji Sekondari.
Leo imekuwa ni siku ya neema sana na ni ya baraka sana. Lakini niseme kuwa hata mimi mwenyewe tangu nimekuja hapa nimeshuhudia mawaziri wakiwa wageni rasmi huu mwaka wa tatu sasa nimemaliza, wakiwa wageni rasmi kwenye shule za sekondari. Wewe ni wa pili. Kiacha tu Mheshimiwa Kairuki, leo ndio nimemwona waziri mwingine kwenye graduation ya sekondari. Kwa hiyo ninakupongeza na ninakushukuru sana. Hii baraka ulioiacha leo naamini itakuwa na matunda mengi, si tu kwa wanafunzi wa Suji Sekondari, lakini huenda kwa wengine wote wa wilaya ya Same. Tutaendelea kuwaambia yale utakayoyasema na mengine mengi, kwa jamani, waziri wa elimu alikanyaga hapa na akaacha maelekezo ambayo utawaachia hawa leo, na sisi tutayabeba kwa ajili ya wilaya nzima. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzetu mnaomaliza. Hongereni, mmefanya vizuri, ndio maana mmefika hapo mlipo. Lakini mimi niwatakie tu mtihani mwema wenye baraka. Mwenyezi Mungu awe na nyie, na mimi mwaka kesho nitakuwa wa kwanza kuangalia Suji Sekondari. Ili nikiangalia nimtumie ujumbe Mheshimiwa Waziri, wale watoto uliokuja kwao ukapanda na mlima ule wote, aidha hawakukuangusha au ile au haipo?
Wanafunzi, acheni kuwaliza wazazi wenu. Wanatumia hela nyingi kuwasomesha, alafu wengine baadhi yenu mkienda shuleni mnafanya mambo ambayo ni kinyume na matarajio. Hawezi kujua hela hii mzazi mpaka anakufikisha hapo anaumia kiasi gani. Sio kwamba ana utajiri, na hata kama ana utajiri si wa kwake, angeweza kuamua hela yake akaifanyia kitu kingine chochote. Amechagua kukupa wewe elimu. Naomba sana wanafunzi, msiwaangushe wazazi wenu, msiangushe serikali na msiliangushe taifa lenu. Someni kwa bidii ili mwisho wa siku tuweze kunufaika na elimu yenu, kwa sababu kadri mnavyoelimika ndivyo ambavyo mtaweza kufanya shughuli kwenye za tija zaidi, na ndivyo ambavyo mtaweza kuchangia katika maendeleo, kuanzia maendeleo ya kwenu binafsi, ya familia zenu na taifa kwa ujumla wake.